Neno kupuuza ni kweli neno tumelipokea kama tafsiri ya haya maneno kutoka kwa mashekhe zetu, lakini ukiliangalia kama alivyosema shekhe, neno kupuuza lina wakati mwingine linaweza likaingia kwenye maana mbaya sana. Kwa maana hapa kupuuzwa, kinachokusudiwa ni kama lilivyokuja neno la Kiarabu. Neno la Kiarabu limekuja adha'u. Idhaa ni kupoteza, yaani ulikuwa na kitu chako halafu ukakipoteza, ukafanya uzembe kikakupotea. Ndio neno ambalo limetumika, kwa maana ya kwamba wewe unaipoteza swala yako kwa kutoitekeleza kama ilivyoamrishwa. Unatekeleza ima kwa sifa ile kwamba hutekelezi moja kwa moja, kwa sababu mtu ukishaingia baligh hakuna nafasi tena ya kuacha swala. Sasa sisi wengi wetu, mara swala ya dhuhuri imekupita, mara swala ya alasiri imekupita, unazikusanya unaziswali pamoja, mara wiki nzima hujaswali, mara wengine wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine kama hivi Ramadhani mpaka Ramadhani. Hii yote inaingia katika idhaatu sala, kuzipoteza swala zetu ambazo ndio tunatafsiriwa kuzipuuza, kwa maana hatuzipi haki zake swala zetu. Lakini kupuuza kwa maana ya kuziona hazina maana, tukienda kwa maana hiyo, hii kabisa inamtoa mtu katika Uislamu. Kuona kwamba swala upuuzi tu huo, mnapoteza tu muda wenu. Mtu mwenye kupuuza kwa njia hii, huyu moja kwa moja anatoka katika Uislamu, anakuwa sio Muislamu. Lakini yule ambaye anabaki katika Uislamu, anabaki kupata madhambi, ni yule ambaye anakiri kwamba swala kwake ni jambo la lazima, ni kitu cha maana katika maisha yake, lakini tu kwa ujinga wake wa kibinadamu ndio kama hivyo, ameswali mara ameacha, mara ameswali mara ameacha. Huyu ndiye ambaye anabaki kuwa Muislamu, lakini anapata madhambi makubwa na bado ameahidiwa mambo magumu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama atakufa katika hali hii bila kutubia. Hiyo ndio maana za kupuuza ambazo tunatakiwa tuziangalie. Kuna ile inombakisha mtu kwenye Uislamu na ile ambayo inamtoa katika Uislamu. Madhambi makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja madhambi makubwa katika mafundisho mbalimbali, mojawapo ni zinaa. Muislamu akifanya madhambi haya makubwa, Mtume kayaita al-mubiqat, ni madhambi yenye kuangamiza. Kama mtu atakufa bila kutubia, kama mtu atakufa na madhambi haya bila kutubia, basi ana hatari kubwa sana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kukutana na hali mbaya. Lakini bado kama Muislamu atakuwa ameyafanya hayo au anayafanya hayo bila kuyahalalisha, bado atakuwa yeye ni Muislamu. Kuyahalalisha maana yake nini? Kwa mtu akwambia bwana, zinaa sio haramu bwana, mnadanganyana tu. Kwani zinaa na ndoa tofauti yake ni nini? Kitendo si kile kile tu eh? Kama ilivyo kwenye ndoa halali, na zinaa pia ni halali. Kwani yule sinaelewana naye bwana eh? Tukimaliza sina mpa hela. Sasa maneno kama haya mtu haya anamtoa kwenye Uislamu moja kwa moja. Lakini yule ambaye anazini lakini bado anakiri kwamba hapa nafanya dhambi na mimi sijui Mola wangu utakwenda kumwangalia vipi, kama walivyo Waislamu. Muislamu akifanya dhambi, baada ya dhambi anakuwa kama amechanganyikiwa, anajuta, anahangaika, mimi sijui nitaenda kumwambia nini Mola wangu, anaanza kuistighfari. Huyu anabaki katika Uislamu. Na huyu ndiye ambaye tunamwambia usiache kuswali, kwa sababu kupitia hiyo swala tuna matarajio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atatusaidia tuyaache haya maovu ambayo tunayafanya. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anaswali na bado anafanya maasi na bado akawa ni Muislamu na bado anaendelea kukubaliwa swala zake, wala hakuna tatizo, japokuwa sio kwa maana hatopata dhambi. Atapata dhambi za uzinifu, atapata dhambi za ulevi, atapata dhambi za madhambi yote anayoyafanya, lakini huku nako atapata thawabu za swala yake. Kwa hiyo kinachohitajika kwa Muislamu ajue kwamba anapofanya madhambi, kwanza madhambi si kitu ambacho Muislamu anatakiwa kudumu nacho, na ndio maana Allah ametuhimiza kufanya toba kila wakati, kwamba Muislamu huruhusiwi kukaa na maasi mpaka unakufa. Hapo utakuwa umepata hasara. Na hakuna kufanya taswifu katika tauba kwamba nitatubia kesho, nitatubia nikiacha, nitatubia. Hakuna habari nita. Ukijikuta umefanya maasi, atubia hapo hapo. Sasa swala la kuzini, yoyote anayezini, ima atazini na watoto wa watu ama atazini na wake za watu. Yaani zinaa ndio hivyo, huwezi kuitoa nje hapo. Ima atazini na mke wa mtu ama atazini na mtoto wa mtu, bado ni zinaa.
Ni katika madhambi makubwa na ni hatari kwa Muislamu, lakini hilo halimtoi katika Uislamu wala halimsababishii swala yake kukataliwa. Swala itachukuliwa kivyake na zinaa itachukuliwa kivyake, lakini Allah anamwamrisha Muislamu huyu aache madhambi, atubie. Tujasoma Surat al-Fatiha, tumesoma Surat Maryam, lakini maghdhubi kwa mujibu wa wanawazuoni ni wale watu ambao wamepata elimu lakini bado wakaingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wamekufuru na elimu. Lakini dhalin ni watu ambao wamekufuru kwa ujinga, yani wameingia kwenye ukafiri na kwenye maasi makubwa kwa sababu ya ujinga wao. Hawa wengine wana elimu lakini wameingia kwenye maasi na ukafiri. Hawa ndio maghdhubi. Hawa ambao wameingia kwa ujinga hawa ni dhalin, na wanatolewa mfano katika maghdhubi ni Mayahudi. Mmoja katika mifano inayotolewa maghdubi ni Mayahudi, alafu dhalin na Manaswara.
Shukran. Kukamilika kwa maswali.